Pamoja na bunge lako hili tukufu kupitisha sheria hii ya fedha mwaka 2019 inayotoa nafuu ya mjasiriamali mpya anayeanza biashara kulipa kodi baada ya miezi 6, lakini bado wananchi wakienda kutafuta leseni kwenye halmashauri zetu wanatakiwa kupeleka tax clearance kutoka TRA, na ili aipate hii tax clearance anatakiwa afanyiwe makadirio ya kodi na alipe kodi ya mwanzo. Sasa nini kauli ya serikali juu ya mkanganyiko huu? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, sheria ya uwekezaji Tanzania ikisoma pamoja na sheria mbalimbali za kodi nchini inatoa ruhusa kwa mamlaka mbalimbali za mapato kutoa msamaha wa kodi kwa wawekezaji wa nje kwa mpaka miaka 5, na hii ni nzuri kwa ajili ya kukuza uwekezaji nchini. Sasa Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itaona haja ya kufanya mapitio ya sheria hii ya fedha ya mwaka 2019 ili kuongeza muda wa msamaha wa kodi kwa wazawa walau kwa miezi 12 mpaka 18, ili moja, kuendelea kutoa motisha kwa wawekezaji hawa wa ndani, lakini pili, kuwapa mazingira bora ya ushindani wawekezaji hawa wa ndani sambamba na wawekezaji wa nje katika biashara? Asante.
Kwa idhini yako naomba nielekeze Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sheria hii imepitishwa, hakuna mjasiriamali yeyote mpya anayetakiwa kulipia chochote kabla ya biashara yake. Kwa hiyo naomba nimwelekeze kufanya hivyo. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nipokee maoni ya Mheshimiwa mbunge tuyachukue kwenda kuyafanyia kazi.